Niko na furaha tele tele kama mwanamke mwenye amezaa watoto wasichana na wote ni wakukula fair. Kwanza niko na flat tummy, mimi si mkonde.
Acha kufinya tumbo ndani.
Mimi tumbo ikuje na mimi ni purely virgin. KRG na Obina na Mulamwah wako same category. Kudate KRG ni kama kupanda miwa karibu na KU. Wanafunzi wanaingia wakati wote. Huyo ni baby daddy ameenda kuzaa, apande mbegu akuje soko. Sisi wambea tukonde juu tuachane maisha ya watu. Na tuwezi taka watu kama KRG waoe.
Sawa.
Tunataka ndoa wasumbue sumbue.
Kwa nini?
Yes. Hiyo ndio raha yetu.
Inasemekana uko kwa DM ya Salasya.
Sana.
Mwanamke ni kujituma. Na wanaume Kenya ni wachache. Tofauti ya PK na Sakaja ni dimples peke yake.
Ni mhandsome.
Ni handsome, ni kichwa yake na kuanga ina hang juana mwanamke. Kineka na Obina kwa room moja siwezi mbao. Yes.
Tuko na demu wa Facebook, bibi ya Kimbikimbi.
No. I'm single, taken for granted. Yes. Na mimi ni mrembo home and away.
We ni nini una?
Yeah.
Uko aje?
Niko poa, niko na furaha tele tele kama mwanamke mwenye amezaa watoto wasichana na wote ni wakukula fair.
Na venye Kimbikimbi alikusifia uko mrembo kushinda kina Ambare.
Kimbi kimbi hiyo ni kiumbe dhaifu. Ndio nilikuwa naambia wasichana waache kufuata makalio juu hata wanaume wa rugby wako nayo. Si Amber Ray ni mrembo lakini Rapudo alimuacha. Na yenye alipewa nilipewa. Tofauti yangu na Amber Ray, mimi niko na inner beauty na yeye ako na ile ya hiyo yake ya kemikali. Hiyo si yangu ni kimoyomoyo, napendwa kimoyomoyo.
Ina beauty yako iko wapi?
Yes.
Inasemekana venye ulienda Mombasa ulirudi kama ni kama tumbo inakuja.
Mimi tumbo ikuje na mimi ni purely virgin. Nikitoka na hapa nikienda Mombasa nilikuwa virgin. Vile nilifika Mombasa ikakuwa purely virgin.
Demu wa Facebook uko sure huna mimba? Kwa sababu acha kufinya tumbo ndani.
Sina. Kwanza niko na flat tummy, mimi si mkonde. Niko na flat tummy, mimi si mkonde, hii ni petite. Yes, petite. Petite. Wanaume wa matajiri ndio wanaelewa petite. Acha broke men. Yes, hao wanafuata makalio na mtu ako na kitambi na ni mwanamke.
Na juzi tuliona KRG akiintroduce mpoa na tukaona comment section demu wa Facebook, sijui uko na machungu ama ni ulikuwa unataka KRG ama
Yes. Simtaki, lakini KRG ni baby daddy, atazaa huko tena atoke. KRG na Obina na Mulamwah wako same category.
mbona unasema hivyo? Juu niliona comment zako nikasema ni kama
Yeye ni baby daddy. Chiwawa hawezi kutulia kwa ndoa. Kudate KRG ni kama kupanda miwa karibu na KU. Wanafunzi wanaingia wakati wote. Huyo ni baby daddy, ameenda kuzaa, apande mbegu akuje soko.
so unajaribu kumaanisha yule mrembo amemuintroduce kuna vile
Huyo mrembo KRG huyo mrembo alishusha nyavu, KRG akatweka hadi kilindini, wamemaliza mission. Akishika mimba ya KRG ni bahati juu atazaa kama mtu kasafi.
So unaweza muadvise aje yule mrembo?
Mimi naweza mwambia kwa attachment, mapenzi ya Kenya ni attachment, roho awekee Mungu. Yakuwa na roho safi.
Wakenya hawapendi.
Ni hiyo ni attachment. Na KRG ako busy na kiki na kukua fan wa waimbaji. Sasa hizi focus na relationship.
Nje niliona watu wakicomment kwenye hiyo comment yako wakireply wakisema demu wa Facebook itabidi umeachana na maisha ya watu kwa sababu
Hakuna kuachana maisha ya watu, hata ya president tunakanyaga mpaka 2027. Hakuna kuachana. Sisi wambea tukonde juu tuachane maisha ya watu. Na tuwezi taka watu kama KRG waoe, tunataka ndoa wasumbue sumbue.
sawa. Kwa nini?
Yes. Hiyo ndio raha yetu.
Uko kwa ile kamati ingine.
Mimi naye nakuanga kwa kamati ya roho chafu. Mimi tu naye ni kamati ya roho chafu kwa side za ndoa. Wewe nyamaza bwana, mimi sasa ni bibi ya mheshimiwa.
Umemention pale Mulamwah pia Obina. Maybe wao shida iko wapi?
Obina anakuanga baby daddy. Obina yeye anazaa na analetewa watoto. Obina hata ikae kwa ndoa. Na ukiona Obina amekaa kwa ndoa ni ule demu amemchukua na mwambia usizae, wewe ni attachment na kundi make fitness fit. Yes.
Sasa mbona unachukua Mulamwah, Obina na KRG unaweka kwa same category?
Mulamwah alisema yeye mwenyewe ni baby dada, na vile tunaona pia Mulamwah si ni baby daddy. Si alizaa, kuna mahali alipiga attachment mbegu ikakama. Juzi si amezalisha, tena ameintroduce bestie mwingine. Watu si wajinga juu tunajua bestie mwingine pia atapewa sasa msichana. Sasa Mulamwah anazaa msichana, boy msichana. Chita ni chita. Na Waluya walijazwa huko chini kama diaper. Sasa acha Mulamwah supply kama server. Yes.
Tumeona pale leo kwenye show ya Tricky umeenda kutupa mistari kwa Salasya pale mbele. Kumeendaje?
By the way, inasemekana uko kwa DM ya Salasya.
Yes.
Sana.
Mwanamke ni kujituma. Na wanaume Kenya ni wachache.
Aha.
So nikaona hiyo chance na PK ukuwa mali safi. Leo ndio nimekaribia PK nikajua anakuanga mahali. PK ni handsome. Tofauti ya PK na Sakaja ni dimples peke yake.
Ni mhandsome.
Ni handsome, ni kichwa yake inakuanga ina hang juana mwanamke. Na mimi naona PK ni my type. Juu mimi na yeye kichwa yetu inatumika kama flyover.
Si unaitanga wanaume weupe chiwawa.
PK si chiwawa, kunanga mulio chiwawa. Ni yeye alizaliwa time jua ilikuwa. Yes.
Kwa hivyo akikupea chance pale hawezi mind.
Hadi akinipea chance, hata angenipea sahi chance ningezaa November. Juu PK akiniomba nampea.
Lakini kuna vile nimeona reaction yake haijakuwa mzuri.
Ananipenda, si ati reaction, aliniona kabla, anajua sina makalio vile nilitani hivi karibu afaint. Yes.
Okay, so maybe tukimaliza demo wa Facebook, hii story yako na Kimbikimbi itaisha lini?
Aha. Ah, Kimbikimbi ni si alifariki.
No?
Eh.
Alifariki lini?
Mimi simpendi na yeye anajua simpendi. Apambane na baby mama wake. Mimi siwezi kuolewa na mwanaume mwenye ako na baby mama. Nataka virgin kama mimi, kama PK Salasya. Yes.
Sasa hizi umehamia kwa PK Salasya.
Ah, nimehamia kwa PK Salasya, hata nimeanza kuvaa kama msichana. Unajua nilikuwa nakataliwanga juu nilikuwa navaa kama mzazi. Dera, dera, dera.
Itabidi uzunguke kidogo tuone sasa hizi zimemea. Zimekuja.
Soko imekaa. PK ameona akasmile karibu ambao, lakini kwa stage, lakini nikimtembelea kwa ofisi najua ata.
Maybe demo wa Facebook pale uogopi competition cause tumeona Pierra Makena yuko pale kwa Salasya.
Mimi siogopi competition juu najua hiyo makalio yao mwenye umetaja yake ni ya plastic, ni ya kemikali. Yangu hii ni original yake, amedunga sindano. Na hiyo itaanguka wakati wowote, ndio maana kunanga shosho wa makalio.
Au sure are you kama ni yake ni ya shindano?
Yake ni ya sindano tunajua. Ya kina Amber Ray Verasidika yote ni ya sindano.
Na mbona wewe pia usiekelee yako sindano hizi?
Ah, mimi siwezi weka sindano kwa sababu najua mwanaume nothing keeps a man. Hakuna kitu na keep mwanaume. Ukuwe na kiuno ndefu, ukuwe na sura mzuri, the end of the day cheater ni cheater tu. Wanaume wanatafuta peace of mind. Na hakunanga mtu ananyang'anya mtu bwana. Wanaume ni kama Holy Spirit. Wanatulia mahali kuna amani. Ukiona bwana wako ametoka kwako amekuja kwangu, kwangu kuna amani.
Kwa hivyo unaweza ambia Pierra tulie huko kwa Kasipul.
Aya, tulia kwa Kasipul. Unajua Kasipul ni mfupi, ya akili iko karibu na wanafikiria haraka. Akae kwa atoe Kasipul kwa street. Kasipul amezeeka, anaweza piga umbea akufe wakati wowote. Atoke kwa street aoe.
Ati akili ya Kasipul iko karibu na
Na matako ndio maana anafikiria kama pikipiki. Kasipul ni mbea. Na anataka kukuwa governor. Sijui atakuwa anasimama juu ya meza kwa address nation.
si governor anataka kuingia space ya Raila.
Hey, Kasipul hapo naye utaanguka.
Opposition leader.
Hapo utaanguka. Acha akuwe governor. Kasipul akuwe governor. Anabura hiyo kitu. Atainama.
Okay, na ni kitu gani ambacho kinakusaidia sana juu tunaona ukiingia stage wewe una mistari. Maneno utoa wapi demo wa Facebook?
Mimi najuanga mtu ukikosa kiuno lazima mdomo iko, na nashukuru Mungu alinipea mdomo juu kiuno ingekuwa imenisaidia. Courage.
So kunyimwa kiuno ukapewa mdomo ilisaidia.
Yes. Ilinisaidia sana. Na niko na courage na napenda hii talanta. Sasa lazima niipige. Yes.
Hii Valentine's imepita, hatukuona hata kama umeposti pale hata maua, ka flower tu.
Maua ni ya nyuki, mwanamke anapewa pesa. Yes.
Ulipewa?
Hakuna pesa nilipewa, niko virgin.
Hauna hata mtu?
Ah, sina mtu sasa ndio naenda kukua na mtu. Juu ile PK ameniangalia atapiga macho mara mbili. Sasa najua anaenda kuambia watu wake hapo ni kubaya. Kumbe kuna mrembo mahali. Yes.
Na wewe ashapata mke mwema.
Ah, mke mama anatoka kwa bwana. Nishatoka kwa bwana kimbi kimbi naingia kwa ndoa ya PK Salasya. Sema amina.
Amina.
Yes.
Okay, amen. Last word yenye uko nayo labda kwa mafans wako.
Mafans mimi nawapenda, waache kufikiria mimi na date kimbi kimbi. Hatu date mimi na kimbi kimbi. Kimbi kimbi amenitongoza kwa muda mrefu juu nimeanza kuwa mrembo na simtaki. Oga Obinna juzi alisema ati mimi ni mrembo wakiniangalia haraka.
Ukiangaliwa haraka.
Ati nikiangalia haraka mimi ni mrembo. Ambia Oga Obinna, yani silly mistake inaweza mzalia mtoto lakini sitaki kukua baby mama.
Hebu mwambie.
Obinna unikome, mimi sitaki kukua baby mama. Unajua Obinna naye anakuwa mhandisa mko mbali. Anakuanga hande hapo kwa Samu achie kina KRG. Sasa Obinna pia akae mbali na mimi. Juu angekuwa mali safi ningekuwa nishamteka kitambo.
Ati makosa kidogo?
So si mali safi.
Makosa kidogo nakuwa baby mama wake. Juu unajua Obinna ako fertile. Ako fertile ndio maana anazaa kuzaa. Mali anajaribu mimba. Mali anajaribu. Sasa hivi ako na watoto watano na ako na 24 years.
So nikuulize, ni kama kuna vile Obinna ukuangalia kajicho hivi kwa mbali, lakini
Obinna ananitongozanga, ananipendanga. Hata jana alisema, "Oh, demo Facebook ni mrembo kuliko Amber Ray." Karibu sema si uniombe tu direct Obinna. Juu
Akikuomba utampea.
Kila mtu anajua type ya Obinna jameni. Pale wazi.
Obinna anapenda watu kama kina Amber Ray.
Aje?
Najua.
Na wewe sasa?
Mimi Obinna si test yangu. Obinna hajai kuwa mali safi.
Na si unasema anakutaka naye ashatuambia test.
Hapana, siku hizi Obinna ameanza kuvaa masuti za velvet. Hizi masuti za kuunda sofa set. Obinna si type yangu. Hata akiniweka na Obinna kwa room moja siwezi mbao. Yes, siwezi, I can't. I can't. Yeah.
Obinna, umesikia? Demu wa Facebook amesema wachana na yeye.
Yes.
Aya, muongeleshe ya mwisho.
Obinna, I love you, you are my brother. Ndoa ikiyumba yumba kabisa, ni kesi nikose bwana, unaweza kuja kama backup plan. Juu hii maisha ni fupi Na naweza kuwa naepa ndoa kumbe ndakufa kwa ajali. Sasa sijui. Maisha ni fupi kama tunapatana Obina. Lakini Obina naye hapana, huyo atanicheat. Huyo amezoea makalio. Huyo anaweza nifanya mama fua kwa nyumba yake. Obina wewe hapana. Nataka kuambia fans nawapenda. Thank you for your support na msubscribe na mtufollow.